Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea dawa nzuri sana kwa ajili ya kufungua uzazi. Kuna watu wanasumbuka kutokupata uzazi na wengine wakishapata uzazi wakati wa kujifungua kunakuwa kuna changamoto zinatokea pale, kunakuwa kuna uzito hadi wengine inatokea hatua wanapoteza watoto kwa ajili ya usumbufu ama kwa ajili ya mzunguko katika upatikanaji wa watoto kujifungua. Naam, leo nimekuletea jani moja ama mmea mmoja ama mti mmoja. Mti huu unafahamika kwa jina la ufunguo. Nafikiri picha inaonekana sahihi kama ulivyo hapo. Mti huu unaitwa ufunguo. Kwa yeyote mwenye tatizo la kujifungua, ama kama una mtu wako, una mgonjwa, mke wako, ndugu yako anashindwa kujifungua kwa wakati, anapata maumivu makali kwa muda mrefu, nenda katafute mti huu unaoitwa mfunguo. Ukishapata mti huu unaoitwa mfunguo, mchemshie huu mti wa ufunguo anywe, kisha maji mengine atumie kwa kupaka. Yaani akishakunywa mengine atumie kwa kupaka au kukoga katika mwili mzima. Naam. Lakini sivyo tu, pia majani haya atajifusha kwa kuyachuchumalia. Yaani atapluni majani haya, mfano kama hivi unavyoyaona majani haya. Haya majani atatia kwenye chombo kwa ajili ya kujifushia, chombo cha moto au chetezo. Ataweka kwenye kitezo cha moto, kisha atachuchumalia ule moshi unaotoka kwa kujifusha. Naam, kwa uwezo Allah tabaraka wa taala akipenda, swala hilo litakuwa ni mapema mno na hatopata maumivu yoyote wakati wa kujifungua. Maumivu yatakuwepo kwa sababu ya uzazi, si matatizo ya uchungu. Yaani ule uchungu unakuwa upo kwa muda mrefu alafu kujifungua hajifungui. Hapana, uchungu utakaokuwepo ni ule uchungu wa kujifungua, si matatizo ya vifungo vya uchungu. Kuna vifungo vya uchungu, mtu anaweza kupata shida siku 3, siku 2 au siku nzima, kutwa nzima mtu anaweza kupata shida ya uchungu wa kujifungua. Sasa akitumia dawa hii biidhnillahi tabaraka wa taala, dawa hii anywe, akoge, lakini pia ajifushe. Mti huu unaitwa ufunguo. Ni mti mzuri sana na ni mujarabu, hauna mashaka yoyote. Mti huu kwa yeyote atakayeutumia kwa uwezo wa Allah atajifungua kwa urahisi mno. Lakini pia kuna wale wasokamata ujauzito. Kuna wamama ambao hawashiki ujauzito, lakini wakati mwingine ni vifungo vya kichawi vimetumika katika mwili. Naam. Unapokutana na mtu kama huyo, ni mke wako, ndugu yako ambaye hashiki uzazi kwa sababu ya mzunguko haujakaa sawa au kwa sababu zisizofahamika kwa kifupi. Naam, nenda katafute mti huu, atatumia kunywa mti huu kwa siku 7 biidhnillahi alkarim, basi mtu huyo atabeba ujauzito, mtu huyo atanasa ujauzito. Mti huu unaitwa ufunguo, unapatikana katika maduka ya madawa ama pia unapatikana kwa watu wanaofahamu. Tafute mtu yeyote anayeufahamu mti huu wa ufunguo akupe. Kwa uwezo Allah utachemsha, utakunywa ndani ya siku 7. Mwenyezi Mungu akipenda ujauzito utapata. Lakini mti huu, mti mzuri ni mti ambao mbichi kama huu. Usiwe ule wa unga ambao umeshasagwa. Mti mzuri tafuta wa majani ya kuchuma wewe mwenyewe. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akipenda, basi atakufanyia yale unayoyakusudia. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah, nikutakie wakati mzuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.